Ukraine yasitisha mkataba wa usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia Ukraine kwenda Ulaya. Gallant ajiondoa bungeni. Na ujumbe wa Syria uko Saudi Arabia kwa mara ya kwanza tangu Assad alipoondolewa madarakani. Habari kamili. Kiev. Ukraine imesema usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia nchi hiyo kwenda Ulaya umesitishwa kama ulivyopangwa. Kampuni ya usafirishaji wa gesi ya Urusi Gazprom haina njia yoyote ya halali au kiufundi kupeleka gesi kupitia Ukraine baada ya Kiev kuridhia mkataba wa miaka 5 kati ya kampuni ya usafirishaji wa gesi ya Ukraine Naftogaz na ile ya Urusi Gazprom kukamilika. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hapo jana kwamba hatua hiyo ni pigo na ishara ya kushindwa kwa Moscow katika vita vyake na Ukraine. Kufungwa kwa mabomba hayo ya kusafirisha gesi kulitarajiwa kutokana na uvamizi wa Urusi Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, huku Ukraine ikiweka wazi kwamba haitaurefusha mkataba huo. Jerusalem. Waziri wa zamani wa ulinzi nchini Israel Yoav Gallant aliyeondolewa mwezi Novemba baada ya kuongoza kampeni ya kijeshi dhidi ya ukanda wa Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja ametangaza kujiuzulu bungeni. Gallant tayari ameshawasilisha barua yake ya kujiondoa bungeni kwa spika wa bunge la Israel. Amesema baada ya kuitumikia jeshi la IDF kwa miaka 35 na mwongo mzima katika serikali na bunge, ni wakati sasa wa kuangalia mwelekeo mwingine.
בחודשיים האחרונים
Kama ilivyo katika uwanja wa mapambano ndivyo ilivyo katika huduma ya umma. Kuna wakati ambapo mtu lazima aache anachokifanya, aangalie upya na kuchukua mwelekeo mwingine ili kufikia malengo yanayohitajika. Njia ya Likud ndiyo njia yangu, naamini kanuni zake na naamini wanachama wake na wapiga kura. Kama waziri wa zamani wa ulinzi, nawajibika kwa kila kitu kilichotokea mwanzoni mwa kazi yangu, miezi kadhaa kabla ya vita na hadi mwisho wa kazi yangu, zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuanza kwa vita.
לא אוכל להיות שותף.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alimfuta kazi Gallant akisema hakuna uaminifu baada ya kutokubaliana katika masuala kadhaa likiwemo la kuingizwa jeshini kwa waumini wa Kiyahudi wa madhehebu ya Orthodox, hatua iliyopingwa na Netanyahu akihofia linaweza kuivunja serikali yake inayotegemea nguvu ya vyama vya kidini. Mwezi Novemba, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC ilitoa waranti ya kukamatwa kwa Netanyahu, Gallant na kamanda wa kundi la Hamas Mohammed Deif kufuatia madai ya kuhusika na uhalifu wa kivita kwenye ukanda wa Gaza. Damascus. Ujumbe wa serikali ya mpito ya Syria umewasili Saudi Arabia katika ziara ya kwanza nje ya nchi tangu wanamgambo walipoipindua serikali ya Bashar al-Assad madarakani mwezi uliopita. Shirika la habari la Syria Sanaa limesema ujumbe huo unaongozwa na waziri wa mambo ya nje Asad al-Shibani, waziri wa ulinzi Murhaf Abu Kasra na mkuu wa kitengo cha ujasusi Anas Khattab. Al-Shibani amesema anatumai ziara hiyo itafungua ukurasa mpya wa mahusiano ya mataifa hayo mawili. Mwezi uliopita wajumbe wa Saudia walikutana na kiongozi mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa mjini Damascus, ambaye kundi lake la Hayat Tahrir al-Sham ndilo lililoongoza mashambulizi ya waasi yaliyomwondoa madarakani Assad mnamo Disemba 8. Berlin. Kiongozi wa kambi ya upinzani wa vyama vya CDU CSU nchini Ujerumani Friedrich Merz amesema ataunga mkono jaribio jipya la mpango wa biashara huru na Marekani wakati akijibu matamshi makali yaliyotolewa na Trump kuhusu masharti magumu ya biashara. Akizungumza na shirika la habari la Ujerumani la DPA, Merz anayeongoza kwenye kura ya maoni ya kuchukua nafasi ya ukansela amesema Ujerumani inahitaji ajenda chanya na Marekani itakayoifaidisha Marekani na watu wa Ulaya. Amesema makubaliano mapya ya kibiashara yanaweza kuikinga Ulaya na hatari ya ongezeko kubwa la ushuru. Rais mteule wa Marekani anayetarajiwa kuapishwa rasmi madarakani Januari 20, Donald Trump, ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya Ujerumani kufanya uchaguzi wa mapema Februari 23, alisitisha mazungumzo ya kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani yaliyopendekezwa wakati wa muhula wake wa kwanza wa urais na badala yake kuwa na mivutano kadhaa ya kibiashara na umoja huo. Seoul.
Rais wa Korea Kusini aliyeondolewa madarakani Yoon Suk Yeol amewaambia wafuasi wake kwamba atapambana hadi mwisho wakati serikali ikiwa tayari kumkamata kufuatia hatua yake kutangaza sheria ya kijeshi mnamo Disemba 3. Yoon amewaandikia wafuasi wake barua akiwaambia anawafuatilia katika mitandao ya kijamii hasa YouTube, akitambua kazi kubwa wanayoifanya huku akiahidi kupambana hadi mwisho kuilinda Korea Kusini pamoja nao. Kulingana na mmoja ya mawakili wake wanaomshauri Sok Don Yun, wafuasi hao walikusanyika nje ya makazi yake wakipinga kuchunguzwa kwa Yoon. Chama cha upinzani cha Democratic kilicho na udhibiti mkubwa bungeni kilichoongoza kura ya kumwondoa Yoon madarakani iliyopigwa Disemba 14 kimesema barua ya Yoon kwa wafuasi wake inaonyesha kiongozi huyo aliyeondolewa madarakani bado ana nia ya kukamilisha uasi wake dhidi ya taifa hilo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Mimi ni Amina Abubakar.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Msikilizaji, Israel na kwa upande wa Palestina mambo sio mazuri kwa mwaka huu pia. Maafisa wa mamlaka ya Palestina wamesema shambulio la anga la Israel limeua zaidi ya watu 10 katika ukanda wa Gaza. Huko huko Mashariki ya Kati, ujumbe wa ngazi ya juu wa Syria umewasili Saudi Arabia katika ziara ya kwanza ya kigeni ya maafisa juu wa utawala mpya tangu kumwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad. Tanzania kuna homa ya uchaguzi ndani ya chama kikuu cha upinzani Chadema. Mgombea Lissu atoa angalizo akihimiza uwazi na ukweli. Msikilizaji, utaratibu wa matangazo haya ni shirikishi. Wewe tuma ujumbe katika ukurasa wetu wa Instagram na ule wa Facebook, nasi ujumbe wako tutaupeperusha hapa moja kwa moja hewani. Maafisa wa Palestina wamesema shambulizi la anga la Israel limeua zaidi ya watu 10 katika ukanda wa Gaza, wakiwemo watoto watatu na maafisa wawili wa vyeo vya juu katika jeshi la polisi lililoongozwa na Hamas. Wakati huo huo, aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant ametangaza kwamba atajiuzulu bungeni. Kuhusu yote yanayojiri katika ukanda huo ni katika ripoti ya Suleiman Mwiru.
Shambulizi la mapema leo Alhamisi limelenga mahema katika eneo la Muwasi ambalo Israel ilitangaza kwamba ni eneo la kibinadamu. Eneo hilo linatumika kwa mamia maelfu ya watu waliokimbia makazi yao kujihifadhi wakati wa baridi na mvua. Shambulio hilo limewaua watoto watatu, wanaume 4 na wanawake watatu, kwa mujibu wa hospitali ya Nasser iliyopokea miili hiyo. Miongoni mwa waliofariki ni Meja Jenerali Mahmoud Salah, mkurugenzi mkuu wa polisi ya Gaza inayosimamiwa na Hamas, na naibu wake Brigedia Jenerali Hossam Shahwan, kulingana na taarifa ya hospitali hiyo. Jeshi la Israel limesema mashambulizi hayo yamewalenga wapiganaji wa Hamas, na waziri wa ulinzi wa Israel Katz ametishia kwamba vikosi vyake vitazidisha mashambulizi yake huko Gaza ikiwa Hamas itaendelea kurusha maroketi nchini Israel. Ama katika hatua nyingine, mamlaka ya Palestina imelizuia shirika la habari la Al Jazeera kutangaza katika eneo la Ukingo Magharibi wa Gaza kufuatia kile ilichodai kuwa shirika hilo linatoa taarifa za uchochezi na kupotosha. Al Jazeera imekuwa ikiripoti matukio mbalimbali katika ukanda huo tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 mwaka 2023. Mbali na hayo yanayoendelea huko Gaza, ndani ya Israel kwenyewe, aliyekuwa waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Yoav Gallant, ambaye alifutwa kazi mwezi Novemba baada ya kuongoza kampeni ya kijeshi huko Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja, ametangaza hapo jana kwamba atajiuzulu kutoka bungeni.
כשר הביטחון לשעבר, אני אחראי לכל מה שאירע.
Kama waziri wa zamani wa ulinzi, ninawajibika kwa kila kitu kilichotokea tangu mwanzo kwenye nafasi yangu katika miezi ya kabla ya vita hadi mwisho wa nafasi yangu zaidi ya mwaka mmoja baada ya kuanza kwa vita.
מתחילת תפקידי בחודשים שלפני המלחמה ועד לסיום תפקידי בחלוף למעלה משנה מתחילת תפקידי בחודשים שלפני המלחמה, מתחילת המלחמה.
Mnamo Novemba, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ilitoa waranti wa kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant pamoja na mkuu wa jeshi la Hamas Mohammed Deif, ambaye jeshi la Israel linasema lilimuua huko Gaza. Mahakama hiyo ilisema kwamba imepata sababu zenye mashiko za kuamini kwamba Netanyahu na Gallant wamefanya uhalifu dhidi ya ubinadamu.
Ni taarifa yake Suleiman Mwiru. Msikilizaji, kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe kuwa unasikiliza DW ambayo inapeperusha matangazo hayo moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Ujumbe wa ngazi ya juu wa Syria umewasili Saudi Arabia jana Jumatano katika ziara ya kwanza ya kigeni Ya maafisa wa juu wa utawala mpya tangu kumwondoa madarakani ya Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita. Ujumbe huo ukiongozwa na waziri wa mambo ya nchi za nje Asaad al-Shaibani, waziri wa ulinzi Mushraf Abu Kasra na mkuu wa ujasusi Anas Khattab ulipokelewa Riyadh na naibu waziri wa mambo ya nchi za nje wa Saudi Arabia Walid bin Abdul Karim El Khereij. Iddi Ssessanga na mengi zaidi kuhusu ziara hiyo na hali nchini Syria.
Waziri Shiban ameelezea matumaini ya kufufua mahusiano na Saudi Arabia, akisema kupitia ziara hii ya kwanza katika historia ya Syria huru, tunataraji kufungua ukurasa mpya wa matumaini katika mahusiano ya Syria na Saudi Arabia. Mwezi uliopita, maafisa wa Saudia walikutana na kiongozi mpya wa Syria Ahmed Ashara, ambaye anaongoza kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham lililoongoza mashambulizi yaliyomwondoa Assad tarehe 8 Desemba. Al-Shara katika mahojiano ya hivi karibuni alisisitiza nafasi ya Saudi Arabia katika kuijenga upya Syria, akisema kuna fursa kubwa ya uwekezaji kwa nchi zote jirani. Uchumi wa Syria umeharibiwa vibaya na zaidi ya miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, na serikali mpya inakabiliwa na changamoto kubwa kuanzia ujenzi wa miundombinu hadi kushughulikia biashara haramu ya dawa za kulevya chini ya utawala wa Assad. Wakati madaraja ya kidiplomasia yanajengwa nje ya nchi, maandamano yalizuka Duma, mji ulioshuhudia madhila makubwa wakati wa vita, huku wanaharakati wakidai majibu kuhusu hatima ya wanaharakati wanne wa haki za binadamu waliotekwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Waandamanaji walibeba picha za wanaharakati waliopotea Razan Zaitune, Wail Hamada, Nazem Al-Hamadi na Samira Khalil waliotekwa kutoka ofisini kwao Desemba 2013 mwanzoni mwa vita. Mwanaharakati Yasin Al-Haji Saleh, mume wa Khalil, alihimiza serikali mpya kuchunguza kutoweka kwao.
Tunataka kujua ukweli kamili kuhusu wanawake wawili na wanaume wawili waliotekwa kutoka eneo hili miaka 11 na siku 22 iliyopita. Tuna ushahidi wa kutosha kuendelea na shutuma na hatua za kisheria. Pia tuna majina ya watu wanaoshukiwa na tungependa kuwaona wakichunguzwa na chombo chenye mamlaka ya kuchunguza.
Zaituna, wakili wa haki za binadamu na mshindi wa tuzo ya bunge la Ulaya mwaka 2011, alikuwa amepokea vitisho kutoka kwa vikosi vya serikali na waasi kabla ya kupotea. Maandamano haya yanaonyesha majeraha ya kudumu ya vita vya Syria. Duma iliyokuwa ngome ya waasi ilikumbwa na uharibifu mkubwa wakati wa vita, ikiwa ni pamoja na kuzingirwa na vikosi vya Assad. Sasa wakati Syria inapitia kipindi cha mpito, hatima ya waliopotea inabaki kuwa swala muhimu kwa maridhiano na haki. Mwaliko wa Saudi Arabia kwa uongozi mpya wa Syria unaashiria mabadiliko makubwa katika siasa za kikanda. Baada ya miaka mingi ya kuvunja uhusiano na kuunga mkono vikosi vya upinzani, Riyadh ilirejesha uhusiano na serikali ya Assad mwaka jana na kuisaidia Syria kurejea katika jumuiya ya Kiarabu. Hata hivyo, masuala ambayo hayajatatuliwa kama biashara ya madawa ya kulevya ya Captagon iliyouletea faida kubwa utawala wa Assad inasababisha changamoto bado. Serikali mpya inapojitahidi kurejesha uhalali na kujenga upya taifa, itahitaji kusawazisha mahitaji ya ndani ya haki na matarajio ya nje ya utulivu. Katika mji wa Duma na kwingineko, Wasiria wanasubiri majibu sio tu kuhusu wapendwa wao waliopotea, bali pia mustakabali wa nchi yao iliyoathirika na vita.
Taarifa yake Bakari Ubena. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza hatua ya kusitishwa kwa usafirishaji wa gesi ya Urusi kwenda katika nchi za Ulaya kupitia Ukraine, akisema huku ni kushindwa vibaya kwa Urusi katikati ya uvamizi wake wa takriban miaka 3. Mengi zaidi kuhusu taarifa hii ametuandalia Grace Kabogo.
Maafisa wa Ukraine wamesema usambazaji huo wa gesi ya Urusi ulisitishwa jana Jumatano baada ya Ukraine kukataa kurefusha mkataba uliopo ambao ulikuwa unamalizika muda wake jana. Rais Zelensky amesema wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin alipochukua madaraka zaidi ya miaka 25 iliyopita, usafirishaji wa gesi kupitia Ukraine kwenda mataifa ya Ulaya ulikuwa zaidi ya mita za ujazo bilioni 130 kwa mwaka. Kampuni ya gesi ya Urusi Gazprom imesema haina uhalali kisheria au kiufundi kusafirisha gesi kupitia Ukraine baada ya mkataba huo kusitishwa. Waziri wa nishati wa Ukraine Herman Halushchenko Ameita hatua ya kusitisha usafirishaji huo wa gesi kupitia nchi hiyo iliyokumbwa na vita kuwa tukio la kihistoria. Halushchenko amesema Urusi inapoteza masoko, pia itapata hasara ya kifedha. Chini ya mkataba huo, Ukraine pia ilikusanya mabilioni ya malipo kama ada za usafiri kwa muda mrefu. Hata hivyo, waziri huyo wa nishati wa Ukraine amebainisha kuwa mtandao wa usambazaji wa gesi ulikuwa umetayarishwa kwa kusimamishwa usambazaji ukisaidiwa na Umoja wa Ulaya ambao ulitafuta njia mbadala za gesi baada ya Urusi kuanzisha uvamizi kamili. Ukraine imesema haitoruhusu tena Urusi kusambaza gesi yake kupitia ardhi yake kwa lengo la kuinyima Urusi mabilioni ya dola katika mapato ambayo yanatumiwa kufadhili vita dhidi ya Ukraine. Hatua hiyo ya Ukraine inamaanisha kuwa Slovakia haitapokea tena gesi ya Urusi kupitia bomba hilo. Slovakia, nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO ambayo inapakana na Ukraine, imetishia kuchukua hatua dhidi ya uamuzi huo wa Ukraine. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico, ambaye wakosoaji wanamshutumu kwa kuwa upande wa Urusi, ametishia kusitisha usambazaji wa umeme kutoka Slovakia kwenda Ukraine.
Ja si neželám, aby Slovensko bolo takou.
Kusitishwa kwa usambazaji wa gesi ya Urusi kupitia Ukraine kutakuwa na madhara makubwa kwa sisi sote katika Umoja wa Ulaya, lakini sio kwa shirikisho la Urusi.
Len nie na Ruskú federáciu.
Moldova pia itaathirika na kusitishwa kwa mkataba huo wa kusambaza gesi ya Urusi kupitia Ukraine. Huku hayo yakijiri, kikosi cha anga cha Ukraine kimesema leo kuwa kimezidungua droni 47 za Urusi zilizorushwa usiku wa kuamkia leo. Kati ya droni 72 zilizorushwa, 24 hazijatimiza malengo yake, huku droni moja ikisalia katika anga ya Ukraine. Ama kwa upande mwingine, watu wawili waliuawa jana Kiev baada ya Urusi kurusha droni kwenye mji huo mkuu wa Ukraine. Maafisa wamesema watu wengine wapatao 6 walijeruhiwa na shambulizi hilo liliharibu majengo katika wilaya mbili.